Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel yenu pendwa. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele. Kisha kwa kufanya hivi, maana yake utakuwa unapata notification ya kila video mpya nitakayokuwa nina upload kwenye channel. Na kama wewe tayari ni subscriber wangu, umesha subscribe, kama hayo masomo yanakuwa na thamani kwako, yanakufundisha chochote kitu, basi hakikisha unabonyeza alama ya dole gumba kuonyesha kwamba umelike. Na pia vile vile kama una swali au una kitu chochote unaweza ukacomment hapo chini. Na kama unataka kujifunza masomo haya kufundishwa na mimi mwenyewe Crypto Educator, basi namba yangu ya simu iko hapo chini, unaweza ukanipigia nikakuelezea utaratibu jinsi ya kujifunza, na ninafundisha kwa gharama nafuu tu ambayo una uwezo wa kuimudu. Kwa hiyo cha msingi unitafute, namba yangu ya simu iko chini ya video description. Sasa somo letu la leo ambalo tunaenda kujifunza hii hapa, kama unavyoona nipo kwenye Binance Exchange, linasema ni kwamba zifahamu network zenye makato madogo kwenye Binance Exchange, hasa pindi unapokuwa unataka kutoa pesa kutoka kwenye Binance Exchange kupeleka kwenye exchange nyingine au kupeleka kwenye wallet nyingine. Sasa mara nyingi tumekuwa tukitumia network ya aina moja au mbili. Unaweza ukawa tumezoea kutumia network ya Tron au kutumia network ya BNB Smart Chain BEP20 ambayo ndo zinakuwa na makato madogo, lakini teknolojia inavyokuwa, basi network nyingine zinaongezeka na ambazo zinakuwa na makato madogo kuliko hizo network mbili ambazo nimezitaja. Lakini sasa ili uweze kufanya utaratibu huu au huduma hii ya kuweza kuwithdraw kwenye network hiyo, hakikisha pia kwenye hiyo exchange au wallet ambayo utakuwa una withdraw pesa zako au coin zako kutoka kwenye Binance kwenda kwenye hiyo exchange nyingine, basi pia nao wanakuwa na network kama hiyo, kwa sababu network zinatakiwa zifanane ili uweze kutuma crypto au pesa zako au USDT zako. Network lazima zifanane. Kama network hazifanani, basi manake kama utatuma kwenda kwenye network nyingine ambayo sio ile ambayo wewe unatuma, basi hapo utakuwa unapoteza pesa zako. Kwa hiyo tunapokuwa tunatuma kwenye network ambazo zinakuwa zinafanana, kama Tron kwa Tron, BEP20 kwa BEP20 au Ethereum 20 kwa Ethereum 20. Lakini ukisema utume labda Ethereum 20 kwa Tron, basi hapo utakuwa unapoteza pesa zako au coin zako. Sasa kuweza kuzifahamu hizo network zenye makato madogo kuliko Tron na BEP20, tutakuja sehemu hii ambayo unaiona, utakuja hapa utabofya home, utakuja kubofya sehemu hii ambako wameandika wallet, sio home. Utakuja hii sehemu ambako wameandika wallet hapa utabofya. Baada ya kubofya wallet, itakuleta sehemu hiyo ya wallet ambako wewe sasa utakuja kuchagua spot, kwa sababu ikiwa kwenye overview hauwezi ukaona hii interface, utaona buy, deposit na buy, lakini ukija kwenye spot ndio utaona. Sasa hapa kama unataka ku withdraw either USDT, mara nyingi watu waga wanatoa USDT au na coin nyingine yoyote, kama unataka kutoa kutoka kwenye Binance kupeleka kwenye either kwenye Trust Wallet au kwenye exchange nyingine, basi utakuja hapa kwenye hilo neno withdraw. Kwa hiyo utabofya hilo neno withdraw. Ukibofya hapo withdraw, watakuonyesha, watakupeleka kwenye uwanja wa withdraw. Sasa ukishakuja hapa, watakwambia chagua unataka ku withdraw nini. Kwa mfano labda unataka ku withdraw USDT. Mimi kwa sababu nimesearch sio muda mrefu ndio maana naiona hapo, lakini wewe kama uioni, utakuja kwenye huo uwanja wa kusearch, basi utaandika hiyo coin ambayo unataka ku withdraw. Kwa sababu mimi nimesha search USDT, kwa hiyo nitaibofya tu hapo USDT. Nitaibofya USDT. Sasa nikishabofya USDT, uzuri wa Binance ni kwamba wana option mbili za ku withdraw. Unaweza uka withdraw kupitia crypto network au unaweza uka withdraw kupitia email au phone number au Binance ID. Manake hii utaweza kutumia option hii namba 2 endapo kama huyo unayemtumia pia ni anatumia Binance Exchange. Manake watu wa Binance kwa Binance, kwamba wewe labda unamtumia mtu ambaye pia ana account ya Binance, yani unamtumia, yani wewe una Binance halafu huyo unayemtumia pia ana Binance. Kwa hiyo unaweza ukatumia option hii, na hii hapa inakuja vizuri. Kwa mfano labda kwa mtu ambaye hajui, umeona, hajui labda hajui jinsi ya kuipata crypto network, lakini anajua email yake aliyojisajilia kwenye Binance Exchange au phone number ambayo ameitumia kwenye kuverify Binance Exchange au ameiregister kwenye Binance Exchange au ana Binance ID yake, ile user ID ya Binance anayo. Kwa hiyo kama atakuwa na hivi vitu, basi utaweza kumtumia kwenye hii njia namba 2 ambayo unaweza kama hata ID ya juu unaweza pia ukamtumia email, akakupa email yake ambayo ametumia kwa ajili ya kujisajili kwenye Binance Exchange, basi na wewe ukaja kwenye option hiyo ukachagua email ukamtumia kiasi cha USDT unachotaka kumtumia. Nadhani na njia hii pia inakuwa bila makato. Sasa ukija hapo kwenye through network, ndo mara nyingi tunaitumia hiyo. Kwa hiyo utabofya hapo kupitia through network, utabofya. Ukishabofya wanakuleta katika uwanja huu. Sasa katika uwanja huu hapa manake unatakiwa ujaze address. Wamekwambia address. Je, address ya nini? Hapo unatakiwa ujaze address ya recipient, yule ambaye unamtumia hizo pesa, ambaye unamtumia hizo pesa au USDT, anatakiwa akupe wallet address yake, atakutumia either kwenye WhatsApp au kwenye message ya kawaida kwa bwana, wallet address yangu hiyo, au wewe kama mwenyewe unatuma kutoka kwenye Binance Exchange kupeleka kwenye exchange nyingine, basi unatakiwa ukopi address hiyo ambayo utakuja utaipaste hapo. Sasa utakopi address ya wapi? Hapa anakuambia chagua network. Ndio maana nikasema unapokuwa unatuma, hakikisha hiyo address utakayokuwa umeijaza hapa kwenye address iwe sawa na network ambayo umeichagua hapa. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano hapa kwenye network nikipiga network watanipeleka kwenye uwanja huu wa kuchagua network. Sisi mara nyingi tumekuwa tukitumia network hii hapa na network hii hapa, lakini zipo network nyingine ukiachana na hawa wakina Ethereum. Ethereum inajulikana ni network ambayo ina makato makubwa, lakini zipo nyingine zina makato madogo, hasa kwenye hii Binance Exchange, kwa sababu kila exchange inakuwa wamejiwekea wenyewe na kiwango chao cha makato. Lakini kwa Binance naona kidogo exchange, kuna network ambayo inakuwa na makato madogo zaidi kuliko network nyingine. Ngoja tuziangalie. Network ya kwanza ambayo unaiona hapa, ukipiga network ya kwanza ambayo unaiona ni Tron maarufu, kila mmoja anajua hii Tron yenyewe. Hii Tron ukitumia Tron au TRC20, kumbuka kwenye token tunaitoa inaitwa USDT. Kwa hiyo hii USDT kama utachagua USDT yenye network ya Tron, watakuwa wanakata USDT moja tu, na kiasi cha chini kutoa kwenye Binance kwa kutumia network hii unatakiwa uanze kutoa kuanzia USDT 10. Na muda wa kuweza ukitumia network hii, muda wa wewe kuweza kupata kile ulichokitoa kutoka kwenye Binance wanatumia dakika 2 tu. Ndani ya dakika 2 tu unakuwa umeshapata USDT zako. Pia network nyingine inaitwa BNB Smart Chain ambayo tunasema hii ni BP20. Hii ni BNB blockchain hiyo, ambayo wao makato yao kama unavyoona, fee ukitumia network hii wanakata 0.33 USDT, na kiasi cha chini cha kutoa katika network kwa kutumia network hii unatakiwa uwe na USDT 0.35, na muda wa kukufikia kiasi cha chini, muda wa minimum time kwa wewe kuweza kufikiwa na hicho ulichokitoa ni dakika 5. Ukija kwenye Ethereum, Ethereum wao wanakata fee USDT 13. Umeona, na minimum withdraw kwenye hii Ethereum network ambayo ni ERC20, kiasi cha chini cha kutoa hapa unatakiwa uanze kutoa kuanzia USDT 19 na arrival time ni dakika 5.
Umeona? Kwa hiyo tunaenda kwenye network nyingine. Network nyingine hiyo hapo unaiona hiyo Polygon Network, ambayo hii kama unavyoona hapa makato yao kwenye Polygon Network kwenye Binance wanakata 0.5 USDT, kiasi cha chini kutoa ni USDT 5, arrival time ni 8 minutes, kwamba inachukua dakika 8 ili iweze kukufikia. Ukija kwenye Solana, Solana wao wanakata USDT, US, uki withdraw kupitia network ya Solana wanakata USDT 4, na kiasi cha chini ku withdraw kwenye kupitia network hii unatakiwa uwe na USDT 50, yani uanze kutoa kuanzia USDT 50 kwenda juu. Arrival time ni 2 minutes. Alafu kuna network nyingine inaitwa Arbitrum One. Arbitrum One, hii makato yake ya chini kabisa, yani makato fee yake kwenye hii Arbitrum One, kwenye Arbitrum One kwenye Binance Exchange wanakata fee ya 0.52 USDT. Minimum withdraw kwenye hii network ya Arbitrum One ni USDT 1.04. Umeona? Alafu network nyingine inaitwa Optimism. Optimism yenyewe wana network fee yao ni 0.28, 0.28, na kiasi cha chini kutoa kupitia network ya Optimism ni 0.56 USDT, 0.56 USDT, na arrival time ni 2 minutes. Kwa hiyo unaona mwenyewe kumbe kuna baadhi ya network zinakuwa na makato madogo kuliko zile ambazo watu tumezizoea sana. Kuna huyu pia anaitwa OPBNB. Umeona OPBNB, hiyo ni network hiyo. Angalia makato ya hii network. Fee yao ni 0.2. Minimum withdraw ni 10 USDT. Arrival time ni 2 minutes. Kwa hiyo umeona hiyo OPBNB, kama unamtumia pia mtu ambaye yupo kwenye OPBNB, manake makato ni madogo sana 0.2, ila cha msingi kiasi cha kutoa ni unatakiwa uwe na 10 USDT, uanze kutoa kwenye 10 USDT. Halafu network nyingine inaitwa Near Protocol, wao wanakata 0.8 USDT, kiasi cha chini ni 10 USDT, arrival time ni 2 minutes. Hii arrival time ni ule muda ambao baada ya wewe ku withdraw unachukuliwa ili wewe uweze kuipata. Kwa hiyo ndani ya dakika 2 unakuwa umeshapata hiyo token yako, una withdraw au hiyo coin yako. Alafu kuna network nyingine inaitwa EOS. Umeona eh? Wao wanakata USDT, wanakata $1 tu USDT, kiasi cha chini kutoa ni 10 USDT. Alafu kuna nyingine inaitwa Cover EVM. Cover EVM wanakata USDT 1, kiasi cha chini ni 10 USDT. Kiasi cha chini ni 10 USDT. Arrival time hawajaonyesha hapa. Nyingine inaitwa Asset Hub au Polkadot. Asset Hub au Polkadot wao wanakata USDT 1, minimum withdraw ni 10 na arrival time ni 3 minutes. Network nyingine inaitwa Tezos, wao wanakata USDT 0.3 na minimum withdraw ni 10 USDT, arrival time ni 5 minutes. Halafu kuna hii hapa network ya mwisho ambayo inaitwa Avax C Chain ambao wao wanakata fee 0.22, 0.22 USDT. Minimum ya amount ya kutoa kwenye hii Avax Chain wanakata ni kiasi kwa unaweza ukatoa kuanzia USDT 0.44 na arrival time ni 2 minutes. Ila hapo wameandika congested kwamba ni network ambayo inakuwa na yani inakuwa congested kwa maana ya kwamba inakuwa na traffic sana, yani inaweza ikachelewa kidogo wewe kuweza kuipata. Congested maana yake inakuwa na lot of traffic. Umeona? Kwa hiyo hizi sasa ndio network ambazo zipo kwenye Binance Exchange, unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma USDT zako au ya kutoa USDT zako au token nyingine ambazo zipo kwenye network hiyo. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unatumia network fulani, basi hata hiyo address ambayo unatumia kutumia, utakayoitumia kutumia hizo token zako au USDT zako iwe ni ya network hiyo. Ukituma network tofauti na hiyo utakuwa umepoteza. Lakini hapo tumejifunza kitu, umeona kuna baadhi ya network zina makato madogo zaidi na zina kiwango kidogo cha kutoa kuliko Network tulizozitumia. Umeona kama hawa kina OPBNB, umeona hawa wakina Optimism, umeona kiasi cha chini kutoa kama pale kwenye Optimism ni USDT 0.28 na minimum ya amount ya withdraw ya USDT kwenye Optimism Network ni 0.56 USDT. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka. Hili ndo somo ambalo nilikuwa nataka niliwakilisha kwa leo, na kama tayari hapo utakuwa umechagua network, basi labda kama unataka kutumia hii hapa OPBNB utaichagua hapo hapo. Unatakiwa ujaze amount ya USDT ambayo unataka kutuma, na hapo utakuwa umeattach address hiyo ya huyo mtu ambaye unamtumia au kwenye hiyo exchange, lakini pia nayo iwe kule alikoikopi au ameikopi ya OPBNB. Kwa hiyo baada ya hapo utakuja kubofya neno withdraw, basi atazipata hizo USDT zake au hizo token zake kwenye hiyo recipient address ambayo utakuwa umeiattach hapo. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza. Nadhani kama umependa somo, basi nataka nizione hapo like nyingi sana, na pia vile vile comment hapo chini, umeona eh? Kwa hiyo mambo ndo yako namna hiyo. Hiki ndo kitu ambacho nimeona niwajulishe wadau kuhusiana na network ambazo zina makato madogo zaidi kwenye Binance Exchange. Asanteni kwa kunisikiliza. Usisahau kushare hii video kwa marafiki zako ili nao wapate elimu hii.